Wake
Namba kwa mwana muthalaba wake.
kabla hajasulubishwa,
Atanamba kwambwa.
walimwona akilitenda sawa sawa tu na alivyotenda,
Maona akwika nesa undu ekie.
wakatambua ilikuwa ni yeye,
Mamanya kana aiwe.
ingawa walishakuwa pamoja na yeye
Nikwitha pamwe nake.
siku nzima, wasitambue kwamba yeye alikuwa ni nani.
Muthenya muima matomanya we nuu.
Inawezekana leo hii kwamba mtu mzuri, mtu mwema atembee na Kristo akilisoma neno lake na bado asitambue ya kwamba huu ndio wakati ambapo mambo fulani ya Biblia hii hayana budi kutimia.
Ni kutonyekana sua. Mundu museo. Mundu museo. Aende na Kristo. Yesoma ndeto yake. Na aliyomanya. Huyu niwe ambapo ibindani ndeto hii yania.
Ndiyo saa tunayoishi,
Masala tuilie.
wakati umewadia ambapo mambo haya hayana budi kutendeka.
Ibinda nivikie. Vala maundu aa maendi ya kulea kwika.
Imeandikwa na hivyo lazima itimie, kwa sababu Mungu aliliahidi.
Nivandikiwe. Na no mpaka vethiwe. Ngai niwathanie.
Aliahidi kupitia nabii kama popu wa mwisho atatoka Marekani,
Wathanie kupitia mwathani. Kana popu wa muthia kuma Marekani.
na imetimia.
Niwithiwe.
Aliahidi Marekani, Los Angeles itawaka moto,
Athana Los Angeles kwa kana mwaki.
na imewaka moto.
Na ni athanie mwaki.
Aliahidi Israeli watakuwa na vita, lakini saa hii wako na vita.
Athana Israeli maketha na kao. Ndio ime na kao.
Aliahidi Russia na Ukraine watakuwa na vita, lakini saa hii wako na vita.
Athana Russia na Ukraine maketha na kao. Ndio ime na kao.
Sasa anasema ya kwamba kutakuwa na wakati wanaume watafanana na wanawake,
Yu yasekana. Ketho vinda vala makathiana naka.
na imetimia.
Na niwe aniye.
Saa hii mwanamke ananyolewa.
Oyu mundu muka kwenzwa.
Ukiangalia mwanaume anasokota nywele na sita dread.
Mundu ume no kuoketha nzui na muthemba ucio.
Ni wakati wa mwisho jinsi gani?
Ni ivinda ya muthia ata.
Kuonekana ya kwamba kimulimuli chekundu kinametemesha,
Kuonekana kana kuthengea kwa mwana mundu kuthengeie.
na wakati ni kama umeisha.
Na ivinda nithelile.
Wandugu wa dada, ni wakati wa kukusanyika na kuomba, kukesha,
Ana setu ata ni ivinda ya kumbana na kutea mboya na kuboya.
maana wakati umeisha.
Ivinda nithelile.
Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kusoma neno, ni wakati wa kutambua ya kwamba Mungu uko na yeye.
Ni ivinda ya boya. Ni ivinda ya soma ndeto. Ni ivinda ya mana kana Ngai wĩ nake.
Unaweza kutembea na Mungu ukisoma neno lake kila wakati, lakini ukose kutambua ya kwamba kila ameahidi kimeanza kufanyika.
Ende na Ngai. Soma ndeto yake kila ivinda. Ndio leo mana kana kila wathani ni kyanthie kwika.
Njoo ya kwamba wakati umeisha.
Mana kana ivinda nithelile.
Akasema na kwa sababu ya mambo mabaya kuongezeka, upendo wa wengi utapoa.
Yasia nundu wa maundu maingi kwingĩva mathuku. Wendo wa aingi ukathela.
Saa hii upendo umepoa, waamini hawana upendo.
Wendo nuthelile. Eki mena wendo.
Ukiangalia unaona badala wa kuwa wakikutanika mahali pamoja na kuomba,
Wasisya wandu wa kukomana vandu vana kuvoya.
wameanza kupigana wao kwa wao.
Maikita ene kwa ene.
Ni wakati wa mwisho, maana upendo wao umepoa.
Ni ivinda ya muminũkĩlyo. Wendo woo nwathela.
Acha wandugu tuamuke, tujue hatuna wakati.
Eka na asa mwamuke. Mumanye kana vaina ivinda.
Bibi harusi ako karibu kuondoka,
Mutwae vakuvi kuthi.
na bibi harusi ni lazima aamuke, atambue nafasi yake na Mungu wake.
Mutwaano mpaka amuke na amanye mwana wake na undu waile kwikwa.
Amen.
Amina.
Maana Yesu yuko karibu mlangoni,
Yesu e mwangoni.
na hizi ndizo siku za mwisho.
Na matuku ano ma muthia.
Hatuna siku zingine wandugu, hatuna siku zingine wapendwa.
Ena matuku angi ana. Aena matuku angi.
Ukiangalia watu wameasi, watu wameasi ujumbe, watu wamekataa ujumbe, watu wamekataa kuishi kulingana na neno, watu wamekataa kuishi kulingana na Biblia, watu wamekataa kuishi kulingana na ujumbe.
Wasisya andu makosete. Andu ni makosea utumani. Andu malile utumani. Andu makolile kwikala kulingana na ndeto. Nimalile kwikala kulingana na Biblia. Andu malile kulingana na Biblia.
Wengine wanaongea ujumbe, wengine wanasoma ujumbe, lakini ikifikia wakati wa kukaa kulingana na huo ujumbe wanashindwa.
Angi mena utumani. Angi mesoma njumbe. Wapiga vita kala kulingana na utumani. Mesindwa.
Amen.
Amina.
Huu ndio wakati ule ambao watu wanafaa kutangaza msimamo, liwe liwalo.
Hii ni ibinda. Ula niwo andu mailite kunena muungamo. Pethwe na pethwe.
Amen.
Amina.
Ni wakati wa kutangaza msimamo.
Ni ivinda ya kutangaza muungamo.
Wapendwa, kila mmoja atangaze msimamo.
Kila umwe atangaza ungamo.
Wakati wa Meshaki, Shadraka na Abednego, ilifikia wakati wa kutangaza msimamo.
Ivinda Meshaki, Shadraka na Abednego. Ni ivinda ya kutangaza ungamo.
Wakasema ya kwamba kama tutaenda kuingia katika hiyo tanuru, tunajua ya kwamba tutapata uhai.
Yasya kana ĩvinda tukawĩka wemana kana kwata thayũ.
Wandugu, acha niwaambie, ni wakati wa kutangaza msimamo katika maisha yetu.
Ĩĩ anasa. Aine matavya. Ivinda ya kutangaza ungamo. Ĩĩ maisha we na Yesu.
Wewe na Kristo. Je, maisha yako inastahili Injili?
Maisha maku imalite ndeto.
Wewe ukae kulingana na neno, maana maandiko inasema ya kwamba sisi ni barua imeandikwa nje na ndani, inafaa kusomeka na kila yeyote.
Ikala kulingana na ndeto. Maandiko measya kana twi valũa andĩkĩtwe nza na nthĩnĩ yaĩlĩte ũsomeka kĩla ũmwe
Ukikaa katika ulimwengu huu, ukitembea kila mahali, watu wanakusoma aje wewe?
nthĩ ĩno mwĩthikĩla andũ maendee kũsoma ata wewe mwĩkĩi ĩndĩ ndũkwĩkala ta mwĩkĩi
Wewe ni mwaminio, lakini haukai kama mwaminio. Kaa kama mwaminio.
ĩkala ta mwĩkĩi ĩĩ kĩi tene ĩla ũtũmani wokie mekalĩte nesa manzia kwa veva
Waaminio zamani, wakati ujumbe ulipokuja, walikaa vizuri, wakaanza kwa roho, lakini saa hii wanamalizia kwa mwili.
ĩndĩ oyu memina kĩmwĩĩ wamona oyu mekalĩte mekĩte ngũa manzia ũtila nzw'ĩĩ
Ukiwaona saa hii wamekata nguo, wameanza kukata nywele, wengine wamesokota nywele zao, sio kulingana maandiko.
manzia ngũtho ti kulingana na ndeto
Mwanamke kusuka nywele zake sio kulingana na maandiko.
mũndũ mũka kũtuka nzw'ĩĩ ti kulingana na maandĩko
Mwanamke kuvaa trouser, lakini saa hii wanawake wanavaa trouser, eti wanasema ni usiku, kuko na baridi.
mũndũ mũka mũndũ ĩndĩ oyu aka meĩkĩa ngũa sya mũndũũme nasya nĩ ũtukũ kwĩna mbevo kwĩna mbevo ĩtangaza mũũngamo onetha ũkethĩa ũtukũ ĩtangaza mũũngamo ĩkala kulingana na ndeto ĩkala kulingana na ndeto ya Ngai ĩkala kulingana na ũtũmani nũndũ ĩvinda nĩvikie wĩ mwangoni.
Hakuna baridi. Utangaze msimamo, hata kama itakuwa ni usiku, wewe tangaza msimamo, ukae kulingana na maandiko, ukae kulingana na neno la Mungu, ukae kulingana na ujumbe, maana wakati umewadia, upo mlangoni. Amen.
Amina.
Wewe ukitaka Yesu akae ndani yako,
Wenda Yesu ekale nthĩnĩ waku akekala nthĩnĩ waku.
atakaa ndani yako. Ukitaka kuondoa Yesu ndani yako, wewe ni wewe utamuondoa ndani yako.
Wenda umumya nthĩnĩ waku wenda iwe umya nthĩnĩ waku.
Amen.
Amina.
Ukae mwenendo ambao unapaa neno,
Ikala mwikalo lo ile ndeto
ikuwe sio ujumbe wewe mwenyewe ukisoma,
ĩthwe tio ujumbe wesoma
bali ikuwe ni wewe huo ujumbe.
ĩndĩ wĩthwe niwe ũtũmani
Ukitembea ikuwe ni wewe huo ujumbe.
wĩtembea niwe ũtũmani
Tukikuangalia, maana wewe ni barua inayosomeka, tujue wewe ni ujumbe, maana wakati umeisha.
kasisya nũndũ wewe valũa tumane wewe ũtũmani nũndũ ĩvinda nĩthelile.
Hii Jumatano kila mmoja aamue utangaze msimamo.
Jumatano kĩla ũmwe amwe atangaze mũũngamo
Ilifikia mahali Danieli yeye mwenyewe akaambiwa atarushwa katika tundu la simba, akasema na yeye akatangaza msimamo, na akatangaza msimamo, akasema hata akirushwa katika tundu la simba, yeye ataenda kusujudia hizo miungu za Baali.
yavika bado Danieli we mwene ĩyona yuko katika imani Asia Asia no kutangaza mũũngamo na atangaza mũũngamo Asia na negwe ngui ĩna kaikũngama ndeto ngai cia nzi.
Amen.
Amina.
Ni wakati wako utangaze msimamo.
Nĩ ĩvinda ya kũtangaza mũũngamo
Wengine saa hii wanainamia miungu za Baali, maana hawataki kutangaza msimamo.
ĩyangi menamie ngai cia mekwenda kutangaza mũũngamo angi oyu
Wengine saa hii hawataki kubeba ujumbe, hawataki kusoma ujumbe, hawataki kuonekana wakishika ujumbe.
mekwenda kua ũtũmani mekwenda ũsoma ũtũmani mekwenda kuonana makwete ũtũmani ati masia maonekana mũndũ ũsu andũ makakosa ata ĩvinda ũthi na ũtũmani ũthi na ũtũmani tembea na ũtũmani ĩĩ ũlike nthĩnĩ waku ĩkethwa nĩ kũthi tu ĩndĩ wĩthwe niwe ũtũmani ũkwete wĩ nthĩnĩ waku ndũkakwate ũtũmani
Eti wanasema ukionekana na huyo mtu watu watakutambua aje. Hiyo ni wakati, tembea na ujumbe, tembea na ujumbe, tembea na ujumbe. Acha ujumbe uingie ndani yako, isiwe ni kutembea, bali ikuwe ni wewe huo ujumbe ukiwa umeushika, uko ndani yako. Usishike ujumbe kama yule kijana anaitwa Ethiopian eunuch.
ta kĩmwana kĩu Ethiopia liuna
Alikuwa anatembea akisoma maandiko, lakini hakuwa anajua kile kinaongelelewa hapo.
aenda soma ndeto ine ndaya mana kila kyunene wa pau
Isikuwe wewe ni Ethiopian eunuch,
ukethwe Ethiopia liuna
yule ambaye amechukua ujumbe lakini hajui ni nini kinaongelelewa kwa huo ujumbe.
ula waotie ũtũmani inde ni cha kila kyunene wa ũtũmani eka yĩthĩwe
Acha ikue kile umebeba kiko ndani yako, kile unasoma kiko ndani yako, unakiishi.
kila ũkuĩte kĩ nthĩnĩ waku kila ũsoma kĩ nthĩnĩ waku nũkwĩkala tiko tena ũtũmani tikwasya mwĩkĩi na wethi kukwokotha nzw'ĩĩ.
Si kusoma ujumbe, si kusema wewe ni mwaminio na unaenda kusokota nywele. Amen.
Amina.
Unaenda kusuka nywele ukijua ni kinyume na maandiko, ukijua ni kinyume na ujumbe.
Wethi wokotha nzw'ĩĩ wĩmana kana nĩ wĩmana kana nũlete ũtũmani.
Huu ni wakati Huu ni wakati unafaa kuamuka.
Ĩĩ nĩ ĩvinda yaĩle kũkĩla.
Amen.
Amina.
Mafarisayo walikuwa wameelezea neno hilo jinsi hasa Masihi alikuwa anakuja.
Ĩĩ matavanya ndeto. Ũndũ Masio oka.
Usichukue dakika mingi, ikuwe 10 tu. Waliamini walikuwa sahihi,
Mekia maĩ naw'o.
na hapa yeye alizaliwa.